Awamu hii sukari ilipanda ikaja 2600, lakini mpaka sasa ni 3000 mpaka 3500. Kwanza nashangaa ni kwa nini sukari inapanda wakati viwanda tunavyo hapa. Sasa ninashangaa ni kitu gani ambacho kinasababisha sukari ipande na viwanda viko ndani tu hapa. Bali si nilikuwa naomba tu serikali wao waingilie swala hili. Sukari itoke moja kwa moja kiwandani na kwenda kwa wahusika, sio ingie tena kwa maajenti ambao nao wanaanza kupanga bei zao ambazo sio sahihi.
Kwa sasa hivi tuna shida ya sukari. Zamani tulikuwa tunanunua sukari shilingi 2000, sasa hivi tunanunua sukari 3700, 4000.
Ila mwezi wa 12 mwishoni pale nimeenda kuchukua sukari nikakuta imepanda hadi 77,000 kilo 25. Kwa hiyo na mimi nikawa nimepandisha 3,200. Sukari ndio hivyo.
Sukari kwa bei ya jumla kilo 25 tulikuwa tunachukua kwa shilingi 70,000 na tulikuwa tunauza kwa shilingi 3,000, lakini kwa sasa hivi tunanunua kwa shilingi 77,000, tunauza 3,200.
Hali ya upatikanaji wa sukari sasa hivi unasumbua, kwa sababu sukari ambayo tulikuwa tunauza shilingi 62,000 kilo 25 sasa hivi inapatikana kwa shilingi 81,000 bei ya jumla. Sukari ya kilo 20 ambayo ilikuwa inauzwa shilingi 55,000 bei ya jumla sasa hivi inauzwa mpaka shilingi 70,000. Kilo ya sukari sasa hivi imefika mpaka 3,500 na kati ilikuwa ni shilingi 2,800 mpaka 2,500.
Kwa kupanda bei ni kwa sababu sukari imeadimika, sio kwamba imepanda labda kwa sababu labda imepandishwa kwa kitu fulani. Ni kuadimika kwa sukari ndio imefanya watu ipande bei.
Juzi tu hapa tumeuziwa 3,000. Sasa leo 3,500. Tuna shida, tumechukua lakini hatuipendelei.
Hali ya sukari ni kwa kweli ni ngumu, na sasa hivi biashara yenyewe sasa hivi imekuwa ni ngumu, wateja wenyewe hamna.
Kuna anayeuza 4,500 kutokana na bei aliyonunua.
Hiyo mimi ninavyoona kwamba labda kuna ushindano labda baina ya serikali labda na kampuni, maana mpaka sasa hatuoni, hii ni inakimbilia sasa wiki kama tatu hivi hatuoni sukari. Sasa tunaumia sasa huku sisi. Mimi mwenyewe hata sina hata kidogo hapa.
Lakini sasa sukari hamna, na hatujaambiwa kwa nini hakuna sukari. Hatujaambiwa labda ni viwanda vimefungwa au ni miwa hakuna.
Swala la sukari ni swala linalosimamiwa na Bodi ya Sukari Tanzania. Hivyo kutokana na hii changamoto ambayo inaweza kawa nimejitokeza kwa namna moja ama nyingine, nitoe wito kwamba Bodi ya Sukari kuendelea kusimamia jambo hili, kwa sababu wananchi sisi huku masokoni ndio walaji wa mwisho wa hii bidhaa.
Ni kweli bei ya sukari imepanda kutoka bei ya shilingi 3,000 kilo moja sasa mpaka 3,500.
Ni sidhani kama kuna mtu ana stock ya sukari. Wateja wanakuja wanataka sukari, unaambia sukari hamna.
Swala la bei ya sukari sidhani kama ni swala ambalo ni sahihi kusema kwamba bei zinatakiwa zipande sasa hivi, kwa sababu linaweza likawa limesababishwa na upungufu wa stock ambazo zilishuka kidogo miezi ya 11 wakati viwanda vimesimama. Kama unavyofahamu, hali ya hewa mwaka huu haikuwa nzuri sana kwa sababu tulipata mvua kubwa kupita kiasi. Sasa mvua hiyo imeathiri sana, iliathiri uzalishaji wa sukari na ilikuwa ni kwenye siku karibu 40 45 hadi miezi miwili viwanda vilikuwa vimesimama. Kwa hiyo sukari tulikuwa tunaitumia ilikuwa ni ile sukari ambayo tulikuwa tumeizalisha kuanzia mwezi wa 5 hadi kufikia mwezi wa 10. Sasa kwa sababu viwanda vilisimama uzalishaji, unaweza ukaona kwamba sukari tuliyokuwa nayo kwenye maghala yetu ilikuwa imepungua sana. Kwa hiyo ndo ambayo nafikiri ilisababisha mshtuko kidogo kwenye soko. Na kwa wenzetu wafanyabiashara wasiokuwa waadilifu, baadhi nasema ambao sio waadilifu, walitumia mwanya huo kuanza kupandisha bei. Lakini kimsingi serikali inalifahamu hilo na imefanya juhudi kubwa kuhakikisha kwamba tunamaliza tatizo hilo. Kwanza tumewasiliana na viwanda vyote, viwanda 6 ambavyo vinafahamika ambavyo viko kwenye uzalishaji kwa maana ya Kagera Sugar, Mtibwa, Kilombero, TPC pamoja na Bagamoyo Sugar. Na tuna kiwanda kingine ambacho kimeanza mwaka huu cha Mkulazi. Viwanda hivi vyote vimeshaanza uzalishaji.
Kwa hivi tunavyoongea, hiyo ni hatua kwanza ambayo imechukuliwa. Serikali imeelekeza viwanda vyote sasa, baada ya hali ya hewa kuwa imeimarika, virudi kwenye uzalishaji ili tuweze kujaza tena sukari kwenye maghala. Labda nitoe tu angalizo kwa wale wafanyabiashara ambao wanapandisha bei bila utaratibu, wasije wakajidanganya ku take advantage ya kupandisha bei ya sukari kwa sababu eti kuna upungufu, kwa sababu sukari ile walionayo wameipata kwa bei za kawaida. Hivi ninavyoongea, bei za viwanda hazijabadilika kuanzia msimu ulivyoanza hadi sasa hivi. Kwa hiyo hatutegemei hata wafanyabiashara ambao ni wasambazaji wa bidhaa hiyo kuwa na sababu zozote za msingi za kuweza kupandisha sukari hiyo,
Wakati huu ambapo umepata hili somo kwamba kutokana na mvua hizi zinazoendelea kunyesha zimeleta kidogo huo mtanzuko, kuna hatua zozote za kuhakikisha kwamba wakati kama huu hautojirudia tena?
kwa sababu hiki ni kitu ambacho kimetokea, ni dharura kama unavyofahamu. Mara nyingi huwa tunakuwa na upungufu kipindi cha mwezi wa 4 mpaka mwezi wa 6, na miaka yote tumekuwa tukichukua tahadhari. Kama utakumbuka miaka kama mitano ya nyuma hatujaweza kuwa na upungufu wa sukari katika kipindi hicho ambacho kwa kawaida ndio kipindi ambacho kilikuwa kinakuwa na upungufu wa sukari miaka yote. Na hiyo imetokana na kwamba katika kipindi hiki cha awamu ya serikali ya awamu ya 6 imefanya juhudi kubwa sana. Kwanza kuweka mazingira mazuri ya uwekezaji ambayo imesababisha viwanda vingi vya ndani vimeongeza sana uzalishaji wa sukari. Kwa hiyo tumekuwa na pengo dogo sana ambalo inapofika kipindi hicho tayari huwa tunakuwa na sukari ya kuweza kuziba lile pengo la kipindi ambacho kinakuwa kimebaki. Lakini katika mazingira yale mazuri yaliyowekwa na serikali ya awamu ya 6 imevutia uwekezaji mkubwa sana mpya ambao haukuwepo mwanzo, na ndio sababu tunaongelea habari ya kiwanda cha Bagamoyo Sugar, lakini tunaongelea kiwanda cha Mkulazi ambavyo tayari vimeanza. Haya yote ni matunda ya serikali ya awamu ya 5 na ya 6 ambayo yameweka misingi mizuri ya uwekezaji katika tasnia ya sukari, lakini katika sekta zingine vile vile.
Sasa Profesa, mimi nazungumzia hii dharura hii.
Sasa hili kwa sababu ni funzo jipya, ni kwamba tutahakikisha kwamba tunakuwa na buffer stock, yani sukari ya ziada ambayo tutakuwa tunatembea nayo katika kipindi chote cha mwaka, ili kuhakikisha kwamba ile sasa itakuwa inatusaidia tunapopata mtikisiko kama huu, kuhakikisha kwamba hapawi na athari kwenye soko na walaji watakuwa wanaendelea kulindwa.